Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii tena ambayo amenipa ili nikaweze kunena nawe, na ninaamini Mungu anaenda kukubariki katika jina la Yesu. Naitwa Reverend Nathan Njuku, ninahubiri na kanisa la Kenya Assemblies of God Wundanyi, Taita Taveta County. Napenda nikaweze kushirikisha ujumbe ambao tulianza tukisema kwamba mbona Mungu anaruhusu tupitie mapito. Why does God allow us to pass through difficulties in life? Ndio ujumbe ambao nilikuwa ninashare na wewe, na hii ni part B, tunataka kukamilisha ujumbe huu. Naamini Mungu atatubariki. Nataka tukaweze kuomba, alafu ninajua Mungu anaenda kutuhudumia. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tazama Bwana, tunapenda kushiriki neno lako mchana huu wa leo. Naomba Bwana mtazamaji wangu ukamwinue ukambariki katika jina la Yesu. Natangaza neema yako, natangaza fadhili zako. Wacha neno hili likamwinue likambariki, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana Mungu wetu Roho wako anaenda kutuhudumia. In Jesus mighty name. Amen. Oh, Deuteronomy. Tunasoma Judges, ndio text yetu ambayo tulikuwa tunaangalia, na ninaamini Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa tumeanza na Judges tukiangalia kwamba kwa nini Mungu anaruhusu tupitie. Tukasoma Judges chapter 3 verse 1 to 4. Kasema number 1, God allows, he allows us to pass through difficulties in life so that he may teach us how to fight. Kwa hivyo number 1 ni kwamba Mungu akaweze kutujulisha ama kutusaidia kupigana. Tukasema number 2, it is to test us so that we may gain experience. Na number 3 tukasema it is to test our obedience. Number 4 tukasema it is to humble us and to teach us faith. Number 5 tukasema that we should not forget the Lord our God. Number 6 tukasema that we should not be destroyed for disobedience. Hizo ndio point ambayo tulikuwa tumecover so far, na katika hali hii tunataka tuangalie verse 7, kwamba maandiko yanasema hivi. Tulisoma Deuteronomy chapter 2 pia ambayo inatuambia habari ya kutunyenyekeza. Tukasoma Deuteronomy chapter 8 verse 14 ambayo inasema tusije tukasahau Mungu wetu. Na tukasoma Deuteronomy chapter 8 verse 19 kwamba Mungu atusaidie tusije tukamsahau tukawa destroyed. Jambo lingine kwamba Mungu anaruhusu tupitie mambo magumu kwa sababu gani? It is to build your faith strong. Anaachilia ili Mungu akaweze kujenga imani yako ikaweze kuwa strong. Na nitasoma First Peter, utaona maneno haya na ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kutubariki mchana wa leo katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu anaruhusu? Ni maswali ambayo watu wengi wanauliza, na kwa sababu hii Mungu akaweka ujumbe huu ndani ya moyo wangu ili nikaweze kukusaidia, na ninaamini ya kwamba Mungu, unaposikiza ujumbe huu, kuna mahali ambapo kuna kiwango ambacho Mungu anakupeleka, kuna kiwango ambacho Mungu anakuinua. Nitasoma First Peter chapter 1 and verse 6. Petero wa kwanza mlango ule wa kwanza na mstari wa 6 na wa 7 inasema hivi. Anasema na katika maarifa, first, nasoma second, nimesema First Peter chapter 1, Petero wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 6 inasema hivi ya kwamba mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo anasema imani yetu inaachiliwa. Mungu anatuachilia ndio imani yetu ikaweze kukua, tukaweze kuwa strong. Imani inapitishwa ni kama vile dhahabu Inapotengenezwa, inapochukuliwa, inawekwa ndani ya moto. The more inachomwa ndio inaendelea kushine zaidi. Kwa hivyo Mungu anaruhusu tupitie majaribu kwa sababu ya kuchonga imani yetu ili ikaweze kuwaka, ikaweze kuwa ya thamani na ya heshima, na sisi wenyewe tukaweze kubadilika kupitia imani yetu. Kwa hivyo Mungu anasababisha ndio tukaweze kuwa strong in faith. Jambo lingine ni kwamba Mungu anaruhusu so that we may comfort those who are in any difficulties. Mungu anatusaidia ndio tukaweze kuwasaidia wale ambao wako katika shida mbalimbali. Na katika hali hii ukisoma 2 Corinthians chapter 1 verse 3, 2 Corinthians chapter 1 3 ukiendelea, Paulo anasema ya kwamba Mungu wa faraja zote anaotufariji sisi ili sisi tukaweze kuwafariji wale ambao watakaoingia katika shida za kila namna. Kwa hivyo Mungu anaachilia ndio tukaweze kuwasaidia wale ambao wanaopitia shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaruhusu pitia hayo mapito kwa sababu gani? Anajua ya kwamba baada ya wewe kutoka katika hiyo shida utasaidia na wengine wakaweze kutoka katika shida. Kwa hivyo si kwamba Mungu anakuchukia, anakuandaa, anataka na wewe ukaweze kuwasaidia wengine ambao wako katika shida ya kila namna. Kwa hivyo ndio maana Mungu anaruhusu upitie. Ngoja nisome kidogo hiyo Wakorintho, ina uguso sana, chapter 1, wacha nisome verse 10. Verse 8 inasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu yetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Paulo anasema kwamba walipitia dhiki kiwango kwamba walikata tamaa ya kuishi. Wewe nataka nikwambie, unayefikiria kukata tamaa ya kuishi, si kwamba wewe eti umefikishwa mwisho na maisha, ni umefika ile point ambayo Paulo alifikia, akaona kana kwamba amefika mwisho, lakini maandiko yanasema aliweza kumfariji ili kwamba apate nguvu ya kufariji. Ndio sasa hapa anakuja kufariji kanisa la Wakorintho. Kwa hivyo na wewe unapitia shida ili ukaweze kufariji wengine katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni kwamba Mungu anaturuhusu tupitie hiyo kwa sababu kuna crown, kuna taji ambayo Mungu ametuwekea. Unapoangalia kitabu cha James, maandiko yanasema hivi katika kitabu cha James chapter 1 verse 12. James chapter 1 verse 12 inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anaruhusu upitie matatizo na mapito ili ukaweze kupokea taji. Kuna taji ambayo imewekwa mbele yetu ya kustahimili majaribu. Ndio maana chapter 1 verse 2 inasema, ndugu zangu hesabuni kuwa inasema ndugu zangu hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa hivyo tunaambiwa tufurahi na tena tuhesabu ni furaha tupu tunapopitia majaribu mbalimbali, maana yanatusaidia kugain, kuna benefits, kuna level ambayo Mungu anatupeleka baada ya kujaribiwa. Ndio maana Wafilipi 4:4 inasema tufurahi siku zote katika Bwana. Kwa sababu gani? Majaribu hayaji kutuua, hayakuji kutumaliza, yanakuja kutujenga. Unapopitia mapito, unapopitia majaribu ni kwa sababu ya kuinuliwa. Mungu anataka kukuinua katika kiwango kingine. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, ukavunjika moyo, ukaona Mungu amekuacha. Mungu anataka kukuinua. Baada ya kutoka katika majaribu, kama utashinda bila kulalamika na kunungunika, kuna level ambayo Mungu anaenda kukupandisha katika jina la Yesu Kristo. Pendo, nataka nikwambie, jipe moyo. Hiyo maisha situation uliyo nayo sio permanent, itaisha. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Hakuna season ambayo ni permanent. Kila season zinakuja zinapita, na the more zinapita ndio unaenda katika level nyingine na unaingia katika majira mengine ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikaweze kukuombea na ninaamini Mungu anaenda kukubariki. Baba, natangaza baraka katika mtazamaji wangu, muinue, mfanikishe katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukapate kumuinua, naomba Bwana ukapate kumbariki. Ujumbe huu wa leo, wacha ukainue maisha yake. Amesikia Bwana, Mungu wa rehema, atakapokuwa na tafakari, Bwana mbariki na ukapate kumuinua kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu, kwa maana ninaamini Mungu katika haya ya mapito anayopitia hatabaki mahali hapo siku zote, lakini Mungu anaenda kumtoa na kumuinua kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu, maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba nikishukuru. Amen. Mungu wa amani akubariki sana, akuinue na akutende mema. Jipe moyo, utatoka katika hiyo shida. Asante na wewe na wakati mema. In Jesus mighty name. Amen. Thank you Jesus.